Ndoa imerudi baada ya mfungo wa novena. Ndoa ya huyu mtu ambaye nitakuelezea sasa hivi, ndoa ambayo ilipitia misukosuko, mateso, manyanyaso, imerudi baada ya mfungo wa novena. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois, karibu sana katika channel hii. Mpendwa mtazamaji, tunaamini katika sheria ya nguvu za asili. Kama wewe ni mgeni, na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Lakini pia tunamwamini Mungu na hatubagui dini ya mtu. Amini katika dini yako yoyote. Uwe Muislamu, sema inshallah. Uwe Mkristo, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mpagani, amini mizimu yako na dini zako. Na uwe ni Mbudha, Mhindu, kikubwa ufuate sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Imani maanake ni kwamba unatamka, halafu kwanza unakiamini kitu, unatamka, halafu unafanya kitendo cha imani, halafu unaiachia universe, unamwachia Mungu, atakujibu kwa wakati wake. Na mara nyingi niliwahi kufundisha video moja kule YouTube kwamba kwa watu wa TikTok, wakati mwingine Mungu unamlazimisha afanye vitu. Anaweza akawa unafanya dawa hakusikii, unafanya madua dua hakusikii, unapigana hakusikii, unafanya fujo ndani hakusikii. Sasa leo nitatoa ushuhuda mmoja wa dada mmoja. Huyu dada ni msomi sana, alinitembelea mwaka jana 2024. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili au wa tatu pale. Huyu dada ni msomi, ni mwalimu wa chuo kikuu, lakini alikuwa anasumbuliwa na ndoa, ndoa iliyomtesa sana, ndoa ambayo ameishi miaka 8 kwa mateso. Fikiri ni dada msomi kweli kweli, lakini mwanamume anamsumbua kweli kweli. Mwanamume alikuwa hana kazi. Huyu dada mpaka akachukua milioni 20 benki, akamkabidhi mtaji afungue biashara, akafungua duka la M-Pesa katika hicho chuo ambacho huyo dada alikuwa anafundisha. Lakini kitu ambacho yule mwanamume alikuja kumlipa ni kitu kibaya sana. Akatumia malimbwata ikashindikana. Unajua limbwata sio wakati mwingine haishiki kwa kila mtu, nikwambie sasa siri hiyo. Kuna wengine anakuwa amejiganga, mwili wake ni mzito kushika. Na hata madawa sio kila mtu anaweza akashika dawa. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa mpendwa mtazamaji, unaweza ukanipa limbwata. Na sio kwamba sijawahi kula limbwata, nishakula na nishapigwa matukio sana, lakini kitu nilichojifunza katika maisha, jifunze sana kufungua jicho lako la hapa. Jicho la kiroho, jicho la Mungu, utaona kila kitu katika matukio na utakuwa na uwezo wa kuharibu mipango yote inayopangwa juu yako. Turudi kwenye story kamili ambayo nitasimulia habari ya huyu dada. Mungu amekuja kujibu baada ya mwaka mmoja. Fikiria mimi ninavyoijua dua ya novena. Huwa mimi nafanya zile dua za novena zile kubwa za kufunga siku 9 bila kula. Ukizidiwa sana unakunywa chai. Huyu dada alitoka Dodoma mpaka nyumbani kwangu. Tumekuja tukafunga kwa muda wa siku 9. Nikategemea ndani ya siku 9 labda Mungu atajibu, lakini tukaona kimya. Akarudi chuo. Kufika tu nyumbani haikuchukua hata siku 40. Kawaida anajibu dua ya novena anajibu ndani ya siku 9 mpaka 40. Baada ya siku 40 ndio kwanza yule mwanaume akachukua gari na pale nyumbani la familia ambayo alikuwa anatumia, na lilikuwa ni gari la huyo dada ambalo alilinunua kwa jina la mume wake. Yaani alinunua magari mawili. Mwanamke ndio alikuwa na pesa. Mwanamume akachukua ile gari akafunga ile ofisi ya pale chuo alipokuwa amefunga, akahamia Dar es Salaam. Kumbe kule Dar es Salaam alikuwa amepata mwanamke mwingine. Wameishi na yule mwanamke ndani ya mwaka mmoja. Huyu dada wa chuo akawa anasikia kama mbona tumefunga, tumeomba, lakini ndio kwanza mwanamume amekuja kuchukua kila kitu akaondoka. Nikamwambia iachie universe ifanye kazi na usimlazimishe Mungu. Wewe si umeshafunga siku 9 hiyo, hukula siku 9. Sasa mwachie Mungu afanye kazi yake. Mpendwa mtazamaji, ameenda kule akafunga na ndoa ya mkeka, na wakazaa na mtoto na mwanamke mwingine. Kamwacha mke wake Dodoma. Baada ya mwaka mmoja, yule dada ameshazaa mtoto, wakatokea watu matapeli wakamzoea yule dada. Sababu kumwingia yule mwanaume ilikuwa ni vigumu. Yule mwanaume alikuwa na maduka ya M-Pesa. Yule dada akatoboa siri kwamba kuwa tuna mauzo haya, tunakusanya hivi, tunapeleka hivi benki, kila kitu. Na sijui hata walimuingiaje wale watu. Mpaka yule dada, maana yule dada ndiye alikuwa anakaa kwenye duka la M-Pesa. Na hawakuwa na moja, walikuwa na mengi, kwa sababu yule baba alizalisha mtaji mkubwa kiasi kwamba akawa na maduka mengi. Na alikuwa anafungua maeneo ya vyuo au taasisi.
kubwa kubwa. Unaona? Basi unaambiwa mtaji ulifika karibia milioni 500. Na wakati mwingine alikuwa anachukua na mikopo benki. Benki unapokuwa na statement nzuri mara nyingi huwa wanatoa pesa bila masharti. Dhamana inakuwa ni hizo pesa. Basi akawa anachukua mpaka na mkopo, ni mpaka mtaji ukafikia milioni 500. Sijui walikuja kumtapeli vipi. Yule baba akajenga na nyumba nyingine Dar es Salaam. Kwa akapunguza pale kwenye milioni 500 ikabakia milioni 200. Akajenga nyumba milioni 200 ikabakia milioni 300. Baadaye siku ya siku, yani haijulikani duka lilibomolewaje. Inavyosemekana kwamba wale vibaka walitoboa ukuta kwa nyuma, wale matapeli wakaondoka na sanduku zima la pesa la milioni 300, pesa za M-Pesa. Huyu bwana ambaye aliacha mke Dodoma akarudi kwa mwanamke mwingine Dar es Salaam. Najaribu kupa histori ili ujue nguvu ya dua ya novena. Na hapo ni baada ya mwaka mmoja tangu huyu mama tulivyofunga naye dua ya novena, na alinifuata tukafunga wote kwa muda wa siku 9. Na unapofunga dua za novena changanya, kama wewe ni Mkristo tumia Biblia, tumia na vitabu vya novena, changanya vyote. Na unapofunga ukajinyima matumbo chakula, dua ya novena inakuwa na nguvu zaidi. Hata kama Mungu atachelewa kujibu, wakati mwingine Mungu anarekebisha vitu. Unaona? Huyu baba akaibiwa pesa zote karibia milioni 300, na zilizobaki akawa amejengea nyumba. Kuja kufuatilia, mwanamke ndio alidanganywa, yule mke ambaye alikuwa amemuoa yule wa pili, na ndio kikawa chanzo cha duka kufilisika. Sasa baada ya mwaka mmoja 2025 hii ndio huyu mama anakuja kunipa ushuhuda, akaniambia, Lois, tulivyofunga ilishindikana, mimi nimekaa nyumbani mwaka mzima. Ndio kilichotokea kwamba aliondoka mwanaume akaenda Dar es Salaam na amepoteza kila kitu, kabakiza ile nyumba anayoishi. Akarudi tena kwa mke wake, sasa yule wa kwanza wa Dodoma, kwenda kuomba apewe mkopo tena aanze upya. Nikamwambia ukimpa mkopo utakuwa una akili. Umempa mkopo, umemchukua mkopo kwa mshahara wako, unakata kila mwezi. Umempa kaenda kwa mwanamke mwingine. Ukirudia tena, wakati mwingine Mungu amemnyima mtu vitu, wewe unajifanya una akili kuliko Mungu. Unamsaidia. Na mara nyingi ukishaona mtu Mungu amemnyima mtu kitu, saidia, sikiliza moyo wako ndani, saidia kama kwa kweli moyo unakusukuma kumsaidia. Lakini mara nyingi Mungu akimnyima mtu kitu, wewe usijifanye kielele cha kumsaidia. Mwache apambane mpaka na yeye akipate, ndio ataheshimu pesa. Na mara nyingi watu ukimpa pesa huwa hawaheshimu, anaitumia vyovyote anavyojisikia. Hiyo ndio hasara ya kumpa mtu pesa ambayo hajaitolea jasho. Huyu mama akachukua mkopo, aenda, narudia tena pale, yani mwanzo nilipoanza kwamba alichukua mkopo akampa mume wake akijua ni mume. Matokeo yake mwanamume alipofanikiwa akaenda kuoa mwanamke mwingine. Lakini sasa kwa kifupi ni kwamba yule mwanaume amerudi Dodoma, yule mwanamke kule amezalishwa akaachwa. Lakini nikamwambia usijaribu kumpa mtaji tena, acha na yeye atafute, aone uchungu wa kutafuta pesa. Unaona, ukijifanya wewe una huruma kuliko Mungu ambaye amemnyima, unaweza ukapigwa matukio ya moyo mpaka ukajikuta unakufa na acha na watoto. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, na nina mfano tena mwingine niliwahi kufundisha kule YouTube. Niliwahi kusema kwamba niliwahi kuchukua mkopo nikakopesha watu. Mimi nikadhamini nyumba yangu. Tukafungua kikundi. Nikakopesha watu. Matokeo yake nilichukua karibia milioni 25. Kipindi cha corona kuna video moja nilirusha. Nikakopesha wana kikundi, ile hela haikurudi hata nusu. Matokeo yake benki wakataa kuuza nyumba yangu mimi. Maana ni kwamba Mungu alikuwa amewanyima wale, mimi nikajifanya nina huruma nikawapa. Nashukuru Mungu, iliingia corona, alikuwepo Mheshimiwa Magufuli akaamrisha hakuna mtu yote kuuza nyumba ya mtu. Ndio ilikuwa pona pona yangu. Leo hii nisingekuwa hata na pa kuishi. Kwa hiyo epuka sana huruma huruma. Mungu amemnyima mtu kitu mpaka na miaka 50 hana chochote, alafu unajifanya una huruma, unachukua pesa unampa, itakula kwako. Basi mpendwa mtazamaji, hiyo ndio nguvu ya kutumia dua ya novena. Mwanaume amerudi akiwa mikono mitupu, akadai tena apewe hela, nikamwambia hakuna kumpa, mwache, kama Mungu amemnyima atafute mwenyewe kwa jasho lake. Lakini kwa fupi ni kwamba yule mwanaume amerudi baada ya mwaka mmoja na baada ya dua ya novena, lakini amerudi akiwa hana kitu.
Wakati mwingine, na hii tekniki wanatumia sana Wamarekani, wakitaka kuitawala nchi fulani wanainyima msaada, wanaweka masharti makubwa. Unaona, wakishakunyima msaada utaishiwa kila kitu, halafu ndio unakuwa mnyenyekevu. Na Mungu ndivyo alivyo. Akitaka kukunyoosha vizuri anakunyang'anya kwanza kila kitu. Kama ulikuwa na marafiki anawatoa, ulikuwa na marafiki wamekuzunguka anawaondoa, wanakuacha peke yako, unakaa peke yako. Halafu ndio Mungu anaonyesha utukufu. Basi mpendwa mtazamaji, video yangu imekuwa ndefu kidogo. Ukiona umefanya sana madawa, umetumia kila aina ya madawa imeshindikana, fanya kufunga. Mimi huwa natumia zaidi dua za novena kwa matatizo makubwa. Funga, unaweza kufunga siku 3 bila kula, au ukafunga siku 21 unakuwa unakula jioni, au ukafunga siku 40. Na sasa huwa kuna mawili, Mungu anaweza akajibu ama asijibu, ama akachelewa, lakini lazima ushafunga, amka usiku wa manane, sali, washa mishumaa, Mungu atajibu kwa wakati wake. Unaona, kikubwa unafanya kitendo cha imani cha kufunga, kusali, ikishindikana dawa, kwa sababu sio kila mtu dawa huwa zinashika. Hicho kitu nimekuja kunoti, sio kila mtu dawa huwa zinashika. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kwa leo niishie hapa, na kumbuka tu kwamba ili kuepuka mamikosi mikosi kama haya, fungua sana jicho lako la hii jicho la kiroho. Unaona, unafunguaje? Kuna vyakula ambavyo kila vinafungua. Kwa hiyo unaweza ukaona matukio mabaya mbele kabla hayajakutokea. Kwa mfano, huyu dada angekuwa na macho ya kiroho, angeona kwamba mume wake labda kampa hela, mwanamume kaenda kusambaza zile hela, unaonyesha mapema. Kwa hiyo mwanamume angekuja kuomba hela angemnyima. Ama kuna matukio yanataka kutokea familia yako, watoto wako, mke wako. Kama umefungua macho yako ya kiroho, lazima utayaona. Kuna vyakula vya kufungua macho ya kiroho. Kwa mfano, unataka kujua watu wa ofisini kwako au nyumbani kwako, kunywa sana maziwa ya mtindi usiku. Unaweza ukaamua kwamba unafunga kwa usiku tu, unakunywa maziwa ya mtindi kwa siku 7. Utaona kila kitu kitakachotokea hapo nyumbani kwako ama ofisini kwako. Mafuta ya mzeituni na asali pia. Usiku kabla ya kulala, kunywa kijiko cha chakula mafuta ya mzeituni, kijiko cha chakula mafuta asali, alafu chukua mzeituni mwingine paka usoni hapa. Hai, kufungua jicho na katikati ya utosi. Haitachukua hata wiki, utaanza kuona matukio mbalimbali yanayokuja yanayokuja. Na ukiona matukio mabaya labda katika ndoto, unapoamka tu omba Mungu kwa dini yako, kataa lile tukio, alafu chukua maji ya chumvi nawa uso huku nanuia, hii tukio baya halitanikuta. Maji ya chumvi, chumvi ya mawe. Lakini pia unaweza ukatumia bay leaves, majani ya mdalasini, bay leaves yanauzwa sokoni. Unakuwa unachoma, ukiona tu tukio yote baya umeota katika ndoto au maono, washa bay leaves, choma, sema tukio hili halitanikuta. Cha mwisho cha muhimu sana, takasa ardhi yako. Unakuwa unamwaga mwaga chumvi pale ardhini na kuelekea chumvi ndani, huko nanuia matukio mabaya hayatakuja hapa katika ardhi yangu ninapoishi. Ajali, mikosi, umaskini, kuishiwa, watu wenye roho mbaya hawatakanyaga katika ardhi yangu. Ardhi yangu haitapokea mkusanyiko wa watu wanaolia machozi. Kwa jina la Yesu Kristo tamka. Kama ni Muislamu sema inshallah, tamka kwa dini yako. Ardhi huwa inasikia kila kitu. Kikubwa una manifest kabla kitu kibaya kijatokea, na ujifunze sana kufungua macho ya kiroho kama hayo. Basi mpendwa mtazamaji, inatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ukiwa Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 7. Tunao dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo aina zote, dozi ya wiki 2 utapona, utakula kila chakula. Dawa za uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi, uvimbe wa matiti. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari, kushusha pressure, magonjwa ya bawasiri, dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa pia kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, allergy ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya mapafu, asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia, allergy sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, dozi ya mwezi mmoja, ila wahi mapema kabla halijavimba. Unaweza kuwa tu una maumivu umepima. Na tuna dawa pia kwa ajili ya magoti, mifupa, mgongo na maungio, magonjwa yote ya mifupa, na inatibu kwa wiki 3. Na ukiwa na maumivu makali sana ya mgongo, pia watu wanaofanyiwa operation, wale wanaochomwa nusu kaputi ya uti wa mgongo, inahitaji maumivu sana ya mgongo.
Kwa hiyo au watu wenye uzito mkubwa, inaleta sana maumivu ya mgongo. Dawa zipo na kutibu kwa wiki 3 unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, sitataja yote, muda wangu umeenda sana, sitataja yote, mengine utanipigia simu ama unitumie message WhatsApp kwenye namba yangu ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Bye.